Chama cha Kikomunisti China champitisha Rais Xi kuwania muhula wa tatu. Maafisa wa Ulaya waitisha uchunguzi huru dhidi ya Irani kuhusika na vita Ukraine. Na serikali ya kijeshi Guinea yakubali kurejea kwenye uchaguzi ifikapo 2025. Habari kamili. Kiev. Mashambulizi mapya ya Urusi leo Jumamosi yamelenga miundombinu ya nishati katika maeneo ya magharibi mwa Ukraine, huku maafisa katika mikoa kadhaa nchini humo wakiripoti kukatika kwa umeme kufuatia mashambulizi hayo. Shirika la Taifa la Nishati la Ukraine, Ukrenergo, limeandika kupitia mitandao ya kijamii kwamba vikosi vya Urusi vilifanya shambulio la kombora kwenye vituo vya nishati vya mitambo muhimu, huku wakielekeza kiwango cha uharibifu kilichofanywa kinaweza kuzidi matokeo ya shambulio la Oktoba 10 hadi 12. Katika hatua nyingine, afisa wa ngazi ya juu katika ofisi ya rais wa Ukraini Andriy Yermak ameripoti shambulio jingine la roketi kutoka kwa vikosi vya Urusi dhidi ya raia na miundombinu. Mapema leo kwenye mji mkuu Kiev, vikosi vya Ukraine vilidungua kombora la Urusi ambalo lililenga kushambulia maeneo muhimu. Beijing. Chama cha Kikomunisti cha China leo Jumamosi kimepitisha na kuimarisha nafasi ya Rais Xi Jinping katika uongozi wa nchi na kumhakikishia kwamba watampa muhula watatu wa madaraka ambao haujawahi kushuhudiwa katika siasa za taifa hilo la pili kwa uchumi mkubwa duniani. Hatua hiyo inamruhusu Xi kutangazwa rasmi kama rais wa China katika vikao vya serikali mnamo mwezi Machi. Katika kipindi cha wiki moja ya mkutano wa chama hicho tawala kilichohudhuriwa na wajumbe wapatao 2300 mjini Beijing, yamefanyika mabadiliko makubwa ikiwa ni pamoja na waziri mkuu Li Keqiang kujitoa kwenye nafasi yake na kuruhusu Xi kuchagua wateule wengine. Kabla ya kutamatishwa kwa mkutano huo wa chama, wamechaguliwa pia wajumbe 200 wa kamati kuu ya chama.